Tuliahidi kwamba tutakuja Mikumi na kuandika historia. Kwanza tushukuru sana vyombo vya habari ikiwemo Azam TV, Azam Media, waandishi wa habari. Siwezi nikataja vyombo vyenu kimoja kimoja, lakini mkubali shukrani zetu kwa niaba ya klabu ya Simba, matawi yetu ya Simba ya Dar es Salaam, Morogoro, najua kuna wengine wametoka kwenye mikoa mingi. Mzee Dalali kusimama hapa ni kiwakilishi cha matawi yetu na wanachama wetu na wapenzi wetu walioko majumbani. Tunaandika historia nyingine tena ya kuja kuzindua jezi kwenye mbuga ya wanyama ya Mikumi. Jamani, sisi wote tuko wapi hapa? Mikumi. Ehe. Naomba nizindue alafu nitakipa mashine ya kuzungumza mzee wa ubaya azungumze zaidi. Kwa Sunderland, kwa kuwa wewe ndio kit supplier wa mwaka, naomba sasa uanze kutoa jezi ya kwanza, mkabidhi mzee Dalali na watu waione. Muda umefika. Tafadhali naomba iwe, naomba hapana. Naomba iwe hapa pa mzee Dalali, kamata jezi ya kwanza. Hapana. Mzee Dalali naomba Ahmed, naomba nisaidie. Ahmed
Sasa hiyo ina mic haina haja kwa sababu hapa ni picha tu.
naomba ushike Ahmed Sunderland. Jamani, uzi mwekundu huu hapa. Uzi mwekundu huu hapa. Yes. Sawa jamani. Sawa.
Naam, ni uzinduzi wa jezi ndio unafanyika.
Huu ni mwekundu.
Hiyo ndio jezi mpya ya klabu ya Simba na hiyo ni jezi nyekundu na sasa ni uzi wa nyeupe.
Uzi wa blue. Imeenda yo.
Klabu ya Simba Sports Club ya msimu wa 2025 wakizindua kutoka hapa mbuga ya wanyama Mikumi, Hiyo ni jezi nyeupe ya msimu wa mwaka 2024 2025.
Hifadhi maalum kabisa kwa ajili ya wanyama. Imekuwa ni fahari kubwa sana na ni jezi nzuri, na sasa nazinduliwa jezi nyeupe ambayo jezi kwenda kutumika ni ile jezi ya away.
Tazama na kuona jinsi ambavyo mambo yanakwenda hapa ni Mikumi hapa, na jinsi ambavyo unaona uzinduzi huu unafanyika. Ni nyeupe na ni jezi nyingine rangi ya pili ni nyekundu na nyeupe tayari, bado jezi
Nadhani wote tumeziona. Sawa.
Sawa sawa, haina.
nyeupe. Mashabiki ni wengi sana ambao wenye shauku ya kutaka kuona namna gani ambavyo jezi zipo lakini wamefika.
Sawa jamani. Haya.
Jezi ya mwisho ni jezi ya blue
Mtazamaji, hizo ni jezi za msimu mpya, jezi za Simba msimu mpya huu wa mashindano ya ligi ya NBC Tanzania bara, lakini pia michuano ya kimataifa. Unaona wamezindua jezi ya kwanza ni nyekundu, umeona jezi ya pili ni nyeupe, lakini huo ni uzi wa rangi ya blue, uzi mpya kabisa wa Simba Sports Club katikati kabisa ya mbuga ya Mikumi. Uzinduzi huu umefanyika na huo ndio uzi wa mnyama kuelekea msimu ujao, wenyewe wanasema ubaya ubwela.
mbele ya umati wa mashabiki wengi sana na kinachoendelea hapo sasa ni zoezi la picha linapigwa, namna ambavyo jezi zinaonekana kwenye muonekano mpya kabisa wa msimu mpya wa 2024 2025.
Sawa jamani.
Ni ndani ya mbuga ya wanyama.
Hizi hapa.
Naam, ni mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Iman Kajura, lakini mzee Hassan Dalali na afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally wakionyesha jezi za msimu mpya. Hizo ni jezi sasa ambazo zitatumika na Simba Sports Club kwa msimu ujao wa kimashindano, kwa maana ya kwamba 24 25 katika mechi za ligi kuu ya NBC ya Tanzania bara, lakini katika michuano ya kimataifa, kwa maana wao ni wawakilishi wa nchi kwenye michuano ya kombe la shirikisho ama CAF Confederation Cup. Hapa ni katikati kabisa ya mbuga ya wanyama ya Mikumi, mahali ambako ndio umefanyika uzinduzi huu. Umeona uzi mpya wa mnyama ubaya ubwela, ni uzi wa rangi nyekundu, uzi wa rangi nyeupe na uzi wa rangi ya blue. Na kama jinsi ambavyo umetazama na maelekezo yamekwisha tolewa, ni wapi unaweza kwenda kwa ajili ya kujipatia uzi huu wa msimu ujao. Sisi tulikuwa hapa kwa ajili ya kukuletea kila updates ambayo inaendelea kwenye tukio hili la Simba ambako ulikuwa kufanyika uzinduzi sasa wa wiki ya Simba Day, lakini uzinduzi wa jezi mpya za Simba kwa msimu ujao. Mimi naitwa Rashid Kassim, asante, endelea kututazama.